Mjini na ni biashara ambayo wengi huingia kutokana tu na matatizo yao. Biashara hii ni biashara ya wadada kuuza mili yao. Basi ungana na mimi katika bonge moja la movie ambalo lina mafunzo mengi juu ya maisha. Mimi naitwa Jobless kwenye mitandao. Ungana na mimi katika hii movie yenye kuitwa A Girl Called London. Basi na hapa kuna huyu mrembo amemaliza kufanya shughuli yake na mteja ameenjoy kinoma. Huyu mrembo ni pisi iliyonyoka kishenzi yani. Huyu anaitwa London. Basi mteja wake anaanza kumsifia na mwambia kwamba hajawahi kuonja kitu kitamu kama yeye hapa duniani. Sasa kwa kuwa London pia anataka kupamba biashara yake, alianza kujishaua na kumwambia kwamba hiyo ni kidogo tu nimekupatia, unaweza ukawa mteja wangu mzuri kama nikikupatia vingi. Sasa London huwaga anapendwa na watu wengi sana kutokana na muonekano wake na kazi anavyojua kuifanya. London ana nyota kukubalika kishenzi. Sasa wakati wanaendelea kuongea pale, London akaitwa huko nje kwamba kuna mteja mwingine mpya. Sasa ilibidi amuondoe haraka haraka yule jamaa ili aende kumhudumia mteja mwingine. Basi baada ya shughuli, London ndo huyo anarudishwa na gari katika eneo lake la kazi. Sasa anafika hapa, anashuka kistaa, wenzie huko wanamshangilia tu, muangalie London, London amefika. Basi London huaga na nyota ya ustaa hapa na anapendwa kishenzi kiasi kwamba biashara ya wengine inakuwa ngumu. Sasa wakati wanaendelea na mbwembwe pale, kuna gari hili hapa linaingia. Kuna huyu mwamba anafungua kioo akiwa anatazama kwa mbele. Huyu tumuache kwanza kumtaja jina lake, tumuite tu kama tajiri. Yeye amekuwa ni mara kwa mara anakuja kuangalia hapa pisi, lakini hajawahi kuchukua pisi yoyote hapa, ila uoga na tabia ya kuja naangalia na kuondoka. Mister, ni kwamba unakujaga kila siku hapa lakini ni pesa hauna eh? Huyu ni mmoja kati ya wadada wanaojiuza hapa, akimuuliza yule bwana ambaye huoga anakuja mara nyingi. Yule mshikaji hakuweza kujibu chochote na akaamua kuamsha zake. Humu ndani tajiri yuko naendeshwa na dereva wake. Sasa dereva hapa anajaribu kumshauri mchizi awe anatafuta muda wa kupumzika, na kama anaweza basi atafute manzi moja ambayo itakuwa ikimfariji baada ya kazi, kwani amekuwa akifanya kazi kila siku toka amefika nchini hapa na huwa hana kitu kingine chochote cha kufanya zaidi ya kufanya kazi tu, lakini pia hana mrembo yoyote aliyemzunguka. Kwa dereva wake anajaribu kumpa ushauri wa kwamba kupumzika huwa ni muhimu na kufanya mambo mengine nje ya kazi pia huwa ni muhimu, lakini bosi anasema kwa huu uchumi bila kufanya kazi tunaishije? Hapana, unajua kupumzika nao ni muhimu sana, lakini kuna wakati inatakiwa ufanyiwe massage. Maliki, huyu dereva anaitwa Maliki. Kama ninahitaji mtu wa kunifanyia massage, basi naweza nikamwajiri mtu wa kunifanyia massage. Oh, lakini wanawake mikono yao ni milaini sana na ni mikono special sana. Unajua wale wamebarikiwa sana, tofauti na viumbe vingine vyote. Ni muhimu sana. Bado Maliki anaendelea kugonga msumari kwa bosi atafute mchumba mmoja. Sasa bosi akaona kama Maliki anamletea kelele ambazo hataki hata kuzisikia. Alichokifanya ni kumwambia concentrate na barabara. London, London, Malikia wa London, uko poa? Niko poa. Kwa nini uko hapa? Ah, nimekuletea chakula hapa. Ah, ni chakula. Kwani huoni ndani kuna nini? Sasa huyu ni rafiki yake London. Sio kawaida kumletea chakula, lakini leo akamletea chakula. London anashangaa. Sasa baada ya kuchukua kile chakula, huyu rafiki yake anaanza kumuuliza London kwamba yeye anafanyaje fanyaje biashara yake inaenda vizuri sana. Kila mwanaume anayekuja pale anamhitaji yeye tu. Nipe na mimi njia za kufanya. Nimechoka sasa, na mimi nahitaji kujua ni nini unafanya ili ukupende zaidi. Sasa hapa London ndo anashtuka. Unajua sikuelewi. Ni nini hiko unaniuliza? Oh, kwa hiyo huwaga unafikiria natumia uchawi eti? Hapana, sio kama hivyo. Ni nini sasa? Hapana, ni kwamba tu we ni msichana mzuri. Nataka tu ni na mimi unifundishe. Sasa hapa tayari London yeye kashachukia na amechukizwa kweli na huyu ambavyo anamuwazia kwamba pengine anatumia uchawi au kuna ufundi mwingine ambaye anauficha. Sasa London alichokifanya ni kutaka kumfukuza tu huyu binti kwa sababu anamletea vitu ambavyo London havielewi kabisa. Kabla ya huyu mrembo kuondoka, London anapokea simu tena ya mteja. Hii inamuumiza na anaamua kuamsha zake. Wakati huo tajiri anapiga simu, hello, hapa naongea na Charlie. Ndiyo bosi, unaongea na Charlie. Charlie ni mchizi ambaye ndio dalali ya wale mabinti wa kuwaunganisha na matajiri. Sasa hapa tajiri amepiga simu akiwa na shida na kumchukua mtoto London. Basi akapata maelekezo kutoka kwa Charlie afike katika eneo husika. Na hapa tunaona klabu mishemishe zinaendelea, watoto wanajiachia kinoma. Katika eneo hili ni pisi tu, ni wewe kuja kuchagua mmoja, na huyu mwamba anashangiliwa na watoto wazuri hapa, ndio Charlie mwenyewe ambaye ni dalali wao. Kuna ndinga fulani imepaki nyeusi hapa, anayeshuka ni tajiri yule. Sasa leo amekuja kutafuta mali ili aondoke nayo. Karibu sana saa, asante sana. Wewe ndio Charlie eh? Ndio saa. Oh, rafiki yangu amenipatia namba yako ili niweze kukuona hapa. Nasikia unamiliki wa dada wa aina mbalimbali. Oh, ndio saa. Karibu sana. Rafiki yako yuko sawa. Basi sawa, nahitaji nikawaone. Tajiri alienda kusogezwa katika banda la watoto wazuri mzee, ili aweze kujichagulia mali anayohitaji mwenyewe. Huyu ni Makei. Basi tajiri alianza kutambulishwa mtoto mmoja baada ya mwingine, na mwamba Charlie anawasifia kishenzi kila mmoja. Yaani hapa ni kama mnada mzee. Chairman, Utampenda huyo mtoto mmoja mzuri sana yani. Yaani anaweza akakufanyia chochote ambacho unataka na utaridhika kinoma. Sasa hapa anapambwa yule rafiki yake London. Mchizi tajiri mwenyewe hakuwa anaona kabisa mwanamke wa kumchagua hapa, na akawa anakataa kabisa kuguswa. Yaani hapa mpaka Charlie anachanganyikiwa na anamuuliza mchizi labda ni pisi gani anahitaji hapa, pisi ya aina gani anahitaji ili aweze kufanya chapchapu na kumpatia. Nimesikia kuna mwanamke jina lake ni kama anaitwa London. Sasa hawa kusikia anatafutwa London, kila mmoja ananuna. Tajiri yule ni wa gharama kubwa sana, niambie shingapi? Na hela 100,000 kwa usiku mmoja. Oh, nitalipa. Tajiri hana maneno kabisa, naomba nikamuone. Basi mchizi moja kwa moja kaenda kumchukua London. Hawa warembo hapa wanajaribu kuendelea kumshawishi mchizi, lakini hachagui hata mmoja. Na sasa pisi ya London kama London ndio hiyo inakuja. Mtoto amenyoka kishenzi yani. Na London ana mbwembwe, hajakaa kinyonge wala nini. Basi akamwonyesha njonjo pale tajiri ili azidi kuchanganyikiwa. Sikia, yani huyu ni mtoto mtamu sana na siwezi nikapunguza bei kabisa. Nina hela 100,000 hapo hapo, nitalipa na hela 400,000. Sasa tajiri ametaja hela kubwa sana ambayo watailipa zaidi ya ile waliyoitaka. Watu walipigwa na butwaa mzee. Yani kwa usiku mmoja tajiri anataka alipie na hela 400,000 na wao walikuwa wametaka na hela 100,000. Yaani hapo ni mara nne ya pesa ambayo walihitaji. Hapa hata London haelewi kinachoendelea. Anauliza, mbona sielewi? Usiku mzima ni yuko mwanaume mmoja. Vipi wateja wangu wengine? Charlie ilibidi amchukue pembeni kidogo. Hivi wewe ni mzima kweli? Ni nini iko unaongea? Ulishawahi kulipwa hivi? Ulishawahi kutimiza hela yote hiyo kwa usiku mmoja? Nini unaongea upumbavu? Hakikisha umeenda kwa huyo mteja. Sasa huyu Charlie ndiye anawa control wote wa dada hapa. Huku mchizi akauliza kama kuna tatizo. Charlie anajichekesha tu, hamna tatizo lolote. Basi akaanza kuitwa Maliki ambaye ni dereva wa tajiri huyu. Basi Maliki alimchukua mrembo na kumpeleka kwenye gari ili kuweza kuwasafirisha na bosi wake. Hapa tunaona tayari bosi amemfikisha mrembo ofisini. Sasa yuko naongea na simu tu. London yeye akili iko nawaza kazi yake. Wakati bosi anaendelea kuongea na simu, London huyu hapa anaanza kujibinua, anageuka geuka, kitu ambacho kinamchanganya bosi na simu yake. Sasa bosi anamuelekeza London aende akakae, lakini London anaelewa ameelekezwa aende akafanyia manjonjo sehemu nyingine. Basi akasogea bado akaendeleza manjonjo mzee. Bosi mpaka simu yake anashindwa kuelewa kitu ambacho anazungumza. Mtoto London anazidisha tu manjonjo mzee. Sasa baada ya masaa mawili tunamuona bosi akiendelea kufanya kazi yake. London huyu hapa ameshasinzia kinoma. Anakuja kushtuliwa na simu yake ikiita. Hii simu ni ya mteja mwingine, yani amepata dili lingine na ikiwa bado yuko na huyu hapa na hajafanya chochote. Sasa ilibidi amkurupukie na kwenda kumlazimisha ili waanze kufanya kitu ili amalizane naye na aende kufanya kazi za wateja wengine. Sasa wakati amemng'ang'ania mchizi, mchizi anaonyesha kabisa yeye hahitaji kabisa kufanya hiko kitu. Sasa London anashangaa, bosi anataka kumtoa London pale ili aondoke. Basi London anashindwa kumuelewa kabisa huyu bosi anataka nini. Basi akaendelea kuweka manjonjo tu kwa bosi kumwambia kwamba mimi ni mtamu sana, kinionja hutajutia kabisa, tujaribu kidogo tu chapo mimi niondoke, jitahidi kufanya hivyo. Basi kaendelea na manjonjo pale, lakini tajiri alichokifanya tu ni kuchukua pesa na kutaka kumpa. London anashangaa, hii pesa yote ya nini? Bosi anajibu, kwa ajili ya muda wako, tayari ushanilipa. London anashangaa, bosi anamlipa tena. Sasa bosi akataka kuirudisha, London akaipokonya kuja kuangalia ni mpunga mrefu kinoma. Sasa London anachochanganyikiwa ni kwamba kwa nini huyu bosi hajataka kufanya chochote na anampatia pesa yote ile, ni nini anachohitaji? Sasa bosi tayari kashamuita dereva na kampa maelekezo London kwamba dereva na kusubiri nje. Huku tunamuona London akiwa ameshafika kwake, anahesabu mpunga aliopewa na bosi mwingi kishenzi. Sasa mara ghafla anasikia sauti ya Charlie ikimuita. Alichokifanya ni kuificha ile pesa kabla ya Charlie kuiona. Charlie anaingia hapa, anamuuliza anaendeleaje? Niko sawa. Ehe, yule tajiri alinipigia. Vipi? Kulitokea nini? Charlie, nilijaribu yani kadri ya uwezo wangu. Sasa Charlie akaanza kucheka. London, London. Jamaa amesema ulifanya kazi yako vizuri kinoma. London akaanza kuchanganyikiwa yale maneno anayoyasikia. Yeye anachojua kufanya chochote, lakini taarifa zilifika huku kwa Charlie kwamba London alitisha kinoma. Eh? Unamaanisha nini kufanya eh? Amesema wewe unajua sana na ulimfanya enjoy kinoma. Sasa wakati Charlie anamsifia kwamba ameambiwa na bosi vile, London anashangaa tu kwa sababu anajua kufanya chochote. Sasa Charlie anamsisitiza siku nyingine akimhitaji afanye kama alivyofanya jana, tena azidishe, maana hahitaji kabisa kumpoteza mteja kama yule ambaye anatoa pesa nyingi sana. Sasa Charlie yeye hajui chochote kinachoendelea, anaondoka hapa, anamwacha London akiwa na mawazo kinoma juu ya yule mchizi. Sasa akaanza kujiuliza maswali, ilikuwaje mchizi hajafanya chochote? Basi na leo tena ni siku nyingine ambayo London amekuja kuchukuliwa tena na dereva ili kupelekwa kwa bosi. Basi na leo amepelekwa kabisa nyumbani kwake bosi. Karibu sana, hapa ndio nyumbani. Asante, samani kwanza. Mrembo anaachwa hapa sebuleni akiwa anashangaa picha za mchizi, anazitazama kweli yani. Hapa analetewa maji na Maliki. Jisikie huko huru, jisikie huko nyumbani, kila kitu kipo kwa ajili yako. Bosi atakuja hivi karibuni. Hivi bosi wako anafanya kazi mpaka siku ya Jumapili?
Mbona kama ni siku ambayo sio siku ya kufanya kazi? Ndiyo, huko sawa mama. Ah, bosi wako anapenda kazi, anapenda kazi sana eh. Jisikie huru, chochote utakachohitaji niambie. Tuna vinywaji mbalimbali, tuna waini na vitu vingine. Utakachohitaji unaweza ukaniambia. Dereva hakuhitaji kuulizwa maswali mengi tena. Basi London ameachwa hapa, akawa anaendelea kuangalia jumba lile, anashangaa kuona mchizi ni tajiri kinoma. Sasa baada ya muda tunasikia mrembo London akiongea na mtoto hivi. Huyu mtoto ni kama mwanae. Mtoto anamuuliza vipi, ni lini ataenda kumuona? Basi ilibidi amdanganye kwamba hivi karibuni tu ataenda kumuona, wala hata asijali. Sasa hapa sijui ni mtoto wake, labda pengine ana mtoto. Ngoja tuendelee kuona. Basi anajaribu kumwambia anaendelea kupambana ili apate hela ya kula na apate hela ya kwenda shule, wala asijali, atasoma tu vizuri. Anafanya kazi kwa ajili yake yule mtoto. Basi baada ya muda bosi ndio huyo anafika. Sasa baada ya tajiri kufika anasalimiana na London, mara ghafla London anaanza kutoa vitu ili afanye kazi yake, yani hana muda kabisa wa kupoteza. Mchizi anamuuliza nini iko unafanya? Ah, ni kazi nimekuja kufanya, nataka nifanye niondoke. Ah, tulie kwanza, siwezi nikafanya hiki kitu na wewe sasa hivi. Unajua sikuelewi wewe, wakati ule ulikataa kufanya na sasa tena umenichukua na unakataa tena kufanya, na ulienda kumwambia Charlie kwamba mimi ni mtamu. Ni nini hiki? Hujawahi kunijaribu hata siku moja. Ni nini hivi? Tufanye basi. Sikia, twende taratibu, tutafanya tu. Bosi sikia, yani unaniharibu akili yangu kabisa. Sawa ni kwamba hauhitaji kufanya, lakini kwa mahitaji ya kutuliza akili yangu naomba tufanye. Mimi unanichanganya kabisa. Sasa hapa ni kwamba London haelewi huyu mchizi anahitaji nini kwake, na akili yake tayari imeshachanganyikiwa kabisa. Ghafla Maliki akaingia ndani pale, akamuuliza vipi, umefanikiwa? Ndio. Basi andaa meza, chakula kipo pale, najua una njaa toka umekaa muda mrefu hapa. Hapana, mimi sina njaa, nimekuja kufanya kazi tu. Sasa London akataka kuamua kuondoka zake. Mchizi akamwambia kwamba ukitoka hapo nje hakikisha umerudisha pesa yangu yote, na nitamwambia Charlie kwa sababu najua itakuharibia kazi yako. Basi London ilibidi tu akubali kwenda kula, kukaa kwenye meza pale. Sasa mchizi bado anaendelea kumshawishi wakae wale na kila kitu kitaendelea, lakini mrembo bado anagoma. Sasa akataka kuamka kuondoka. Basi mchizi akamfokea kweli, yani hemkaa chini pale. London ndio kushtuka mzee, akaona huu mwamba kama amebadilika hivi. Mwamba alikuwa na hasira sana, akamlazimisha akae chini pale ili aweze kupata chakula. London alianza kutetemeka kishenzi, mambo sasa amebadilika. Baada ya London kurudi nyumbani, alijiuliza maswali mengi sana. Au yule jamaa sio mzima, yani afanye chochote, inakuwaje hawezi kunishika, anifanyie chochote kile? Sasa hapa ni London akaanza kujiuliza labda pengine yeye ndio ana matatizo au nimepungua mwili vipi, sina nyashi tena, matiti yangu yamepungua nini? Sasa hapa anajiuliza maswali mengi sana ambayo hayana majibu. Ilibidi aanze mpaka kujipima na rula kuangalia kama mwili wake umepungua au vipi, sababu ameshindwa kuelewa kabisa kwa nini yule mshikaji wala havutiwi naye kabisa hata kufanya naye chochote. Lakini anakuja kugundua mwili wake tu uko sawa kama zamani, hajapungua chochote yani. Na leo ni siku nyingine ambayo tajiri anampigia simu Charlie ili aweze tena kumletea London. Sasa nashindwa kuelewa hata mimi, huyu tajiri anamuitia nini London kama hawezi kumfanya chochote mzee? Yani yeye muda wake anatamani kumuona tu London na bila kufanya chochote, na akiwa anajua kabisa amemchukua kama malaya anajiuza. Hapa Charlie anamfuata London, lakini anamkuta London amejifanya ameugua kinoma, yani anatetemeka kishenzi, analalamika leo aachwe, anaumwa vibaya mno, hawezi kabisa hata kutoka na hawezi kufanya chochote. Lakini London ni kwamba anafanya yote hii kutaka kukwepa kukutana na yule tajiri, kwani hajui ni madhara gani anaweza akamkuta, kwa sababu yule mchizi anaonekana ana nia tofauti kabisa na ambavyo yeye London anafikiria. Lakini ni kwamba London haelewi chochote na hajui afanye nini. Sasa kumwamini inakuwa ngumu yule bosi. Sasa ameigiza hapa anaumwa kiasi kwamba Charlie akamuelewa na akaamua kumwacha. Charlie alipatwa na hasira kinoma kwa kukosa dili la yule mshikaji. Charlie anajua London akienda kwa yule mshikaji anapata pesa nzuri sana. Basi Charlie akaamua kuondoka pale kwa hasira kinoma. Basi London anajifanya anapiga makelele kinoma wakati Charlie ameondoka, ili Charlie tu asirudi. Hapa haya yote ni maigizo. Leo bosi bwana, kwa kuwa Charlie amegoma anaumwa, aliletewa chuma kingine hiki hapa. Hiki kinaitwa Paris. Hapa Paris ndo alishangaa. Ndio sasa niliagiza niletewe London. Hivi kwa nini unataji London? Ni kipi London anacho mimi sina? Nijaribu tu. Nijaribu mimi kwa mara ya kwanza tu, naamini nitakushawishi ili tufanye tena. Basi mrembo akaanza kujitupisha swaga hapa kwa mchizi, lakini ni kwamba mchizi akili yake ni London tu, yeye ndiye anamuhitaji. Tajiri alichokifanya ni kutaka kumfukuza yule binti, anamwambia atoke katika nyumba yake, lakini mrembo bado anaendelea kutaka kumshawishi jamaa. Hakuamini macho yake, alitupwa mzee kwenye kochi. Hapa Paris ndo alishangaa mzee, tajiri amewezaje mpaka kumsukuma? Bado akaendelea kumtolea maneno, fanya unijaribu, mimi ni mtamu eti. Lakini ndio hivyo, tajiri ameshaamua kuondoka zake. Basi dereva ilibidi amtoe hapa ndani. Tajiri alichokifanya moja kwa moja ni kuelekea kwa Charlie. Hapa anaingia, warembo tena wanaendelea kujinadi mbele yake. Sasa hapa anakuja kumind sana Charlie kwa sababu yeye alimwagiza amletee London, lakini akamletea Paris.
Paris. Basi Charlie ndio hapa alianza kujitetea kwamba London alikuwa anaumwa. Ile ilionekana na hasira sana na akaamua kuamsha zake. Sasa wakati Paris yuko huko nyumbani tayari ameshajiandaa kutaka kutoka, mara ghafla Charlie anaingia hapa. Sasa anamkuta yuko katika hali ya ugonjwa ambayo alikuwa amemdanganya muda ule. Hapa ndo kimbembe sasa cha Charlie. Charlie ana mind sana kumfanya alikosa ile dili na bosi amekasirika kwa kuwa amemuigizia kwamba anaumwa afu haumwi chochote. Unaenda wapi? Mnijibu. Ah, nina mteja mwingine. Mteja? Mteja gani tena? Hivi wewe nilikuambia hakikisha ukutani na mtu yoyote, ufocus na yule tajiri tu peke yake. Hivi Charlie, unataka niache wateja wangu wote ambao walikuwa na mimi katika kipindi kigumu kisa huyo mtu mmoja tu? Sasa hapa ni kwamba London hahitaji kabisa kuonana tena na yule tajiri, hivyo anakataa kabisa, hataki kabisa yule kuendelea kuwa mteja wake. Sasa Charlie alimind kinoma na akamwambia, kama mimi ndio niliyekuweka hapa na mimi ndio nakutafutia wateja, hakikisha yule mteja hakosi huduma yoyote anayoitaka. Afu Charlie ndo tayari kashamaliza hivyo. Afu Charlie akaamua kuamsha zake. Huku tajiri kuna picha fulani hapa ameishika, sio ni picha ya nani, lakini ghafla tunamuona anaanguka kwenye mawazo ya nyuma sana. Hapa kuna mtu kama anaenda kufariki hivi, akaa kama anampa husia fulani. Mchizi yuko kwenye majonzi sana, na huyu anaifariki yuko katika majonzi kitandani, inaonekana kuna shida na ni mgonjwa sana. Wakati tajiri anashuka kutoka ndani, anakutana na London chini hapa akiwa analalamika, anamwambia huwezi ukanywa damu yangu, huwezi ukachukua nyota yangu kabisa. London leo amekuja na hasira sana na anataka kujua nia ya huyu bosi. Hujawahi kunigusa kabisa hapo mwanzo, na sasa hivi pia hujanigusa kabisa. Natengeneza muda wangu, mimi sio mwanaume sawa na wanaume wengine. Sikia, huo muda wako chukua ukiwa peke yako. Wakati utakuwa tayari utaniambia, nitakuja nifanye kazi yangu. Hauna mke wewe, hauna mpenzi wako, ninapenda kuwa na muda na wewe, ndio maana nalipia kwa muda wako. Sasa London akaanza kushangaa tu, huyu anaanzaje kutaka muda na yeye na wakati anajua ni malaya tu. Basi London hapa alilalamika kinoma, lakini mchizi hakuweza kumsikiliza chochote. London leo alikubali kukaa naye, lakini hataki kula chochote kwa sababu anahofia pengine atawekewa sumu. Lakini mchizi akawa anamshawishi tu ili atumie chochote, lakini London aligoma kabisa. Sasa mchizi ilibidi amuulize, hivi kwa nini umechagua kufanya kazi ambayo inahatarisha maisha yako? Jamaa anajaribu kumshawishi kumwambia kwamba kazi yake ni kazi ngumu sana na ajui kila mteja amepanga lake, lakini ni kwamba London hamuelewi jamaa kabisa, kwa sababu anaona ni kazi ambayo inampatia yeye kipato. Wewe una watu waliokuzunguka, una familia, una watu wanaokupenda nyuma yako, ulishawahi kufikiria kuhusu wao na kazi unayoifanya? Sasa hapa London kama anaguswa hivi na kitu ambacho kinaongelewa hapa. Bosi akamwambia kwamba unaweza ukatengeneza pesa nje na hiki unachokifanya ili kulinda maisha yako. Una watu nyuma yako ambao wanatamani wawe wanakuona kila siku asubuhi waamkapo. Hem, tujaribu kufikiria kitu gani cha kufanya ili uweze kutengeneza pesa. Kitu fulani tu ambacho ni cha kawaida, lakini kinaweza kikakutengenezea pesa ili uendeshe maisha tofauti kabisa na hiki unachokifanya sasa. Na mimi hapa nilipo niko tayari kukusaidia. London anazubaa tu, hajui ajibu nini. Uko pamoja na mimi London, nahitaji kwenda nyumbani. Basi mchizi akamruhusu kweli aondoke, lakini akamwambia fikiria nilokuambia, niko hapa nahitaji kukusaidia. Kama nani? Eh? Mwanaume wangu, baba yangu, kama nani? Kama unahitaji kutoa huo msaada, una familia, nenda kawape wao. Hauna familia wewe? Eh? Ningelifanya hivyo kama ungekuwa bado wako hai. Rudia. Tajiri ni kama akanyong'onyea fulani hivi, huku London akiendelea kushangaa. Ah, samahani. Sasa hapa ni London amejishtukia, aliongea kitu kibaya. Maliki atakupeleka. Sikujua kuwa hauna familia, sikupaswa kusema hivyo. Usijali, ondoka, utapata malipo yako kwa Charlie. Basi hapa London ilibidi aondoke spidi. Alijua kabisa amemkela bosi. Huku ndani leo amejilaza akiwa anawaza sana maneno yote aliyoambiwa na yule mwamba, na huku tajiri naye yupo katika mawazo kinoma. Basi London leo akikutana na Charlie, hawa mara nyingi wamekuwa wakibishana tu. London anaomba ruhusa kwa Charlie ya kwenda kuona familia yake, lakini Charlie hataki kusikia kabisa iko kitu, kwa sababu anajua atakosa mchongo, atakosa pesa kutoka kwa yule tajiri. Lakini ndio hivyo, maamuzi ya London ni kuondoka tu. Basi huku tunaona kuna familia moja hapa, huyu mama akiwa anamwangalia mtoto fulani akicheza, lakini kwenye geti London ndio huyo anaingia. Mtoto yule alimkimbilia kweli London. Huyu mtoto ni kama anamuita mama London. Basi walimpokea na kuingia ndani. Huyu ni shangazi yake binti anaitwa Nana. Leo London yuko na mwanaye hapa, anambembeleza ili alale, anafurahi kweli kumuona. Basi akafanya hivyo akamlaza ili mambo mengine yaendelee. Basi Nana huaga anapendana kweli na London. Huyu Nana ndiyo anayemlea mtoto wa London. Basi London alimshukuru sana kwa kumlea mwanaye, ikiwa yeye yuko mjini anajitafutia. Sasa huku mjini hapa bosi anamuuliza Charlie, London ameenda wapi? Lakini mchizi akamwambia bosi akiwa analalamika kweli, yani anamwambia amesema anaenda kuangalia familia yake, na mimi nimemshauri sana abakie hapa tutengeneze pesa. Ameamua kuondoka kwenda kuona familia yake. Bosi, kama unahitaji mtu mwingine basi niko hapa kukusaidia. Ah, usijali usijali. Bosi akamuelewa Charlie. Sasa leo London akiwa amelala na mwanaye, mwanaye akamuuliza, mama, huko mjini unafanya kazi gani? London ni akaanza kumdanganya, akamwambia kwamba nafanya kazi kwenye ofisi kubwa sana, kubwa kubwa kweli. Oh, ni kweli mama? Ndio, nitakuja nipaone siku moja. Sawa sawa, usijali, utakuja. Huwezi ukaficha milele kitu ambacho unakifanya. Huyu ni Nana anaongea pembeni. Ukweli ni kwamba apendezwi pia na kazi anayoifanya London, na amejaribu kumshauri sana aachane nayo. Basi anamwambia hatoficha siku zote, na mtoto tu kuna siku atatambua amekuwa sasa, anatakiwa ujue ukweli. Haya maneno alimwazisha sana London. Leo aliamua kurudi mwenyewe kwa tajiri.
Oh, umerudi? Ndiyo, nimerudi jana. Charlie ameniambia ulikuwa ukinitafuta na sasa niko hapa. Mara ya mwisho nimekuja hapa ulisema utanisaidia. Ndiyo, nimekuja nikusikilize. Sasa leo kuna namna fulani ambayo tayari wanaanza kuongea kama marafiki, tofauti na hapo mwanzo. Basi London alikaa chini na kuanza kumwambia tajiri kwamba ulisema nikiachana na hii kazi utanisaidia nipate kazi nyingine. Ni ukweli au ni uongo? Na je, umeshaacha hiyo kazi sasa? Pole pole bwana, sijasema nimeacha tayari. Naachaje nikiwa sina kazi nyingine? Hakuna chochote ambacho naweza nikaacha kufanya kwa juu yako kama utakubali kuacha. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtu special kwangu. Mimi sio special bwana, mimi ni malaya tu wa kawaida. Wewe ni special na naenda kulithibitisha hilo. Sasa hapa mtoto London anapewa hayo maneno na anashangaa kweli, yani hajiamini kabisa kama huyo mchizi anaweza akawa anamchukulia yeye ni special. Na hapa akampigia simu Charlie. Hey Charlie, unaendeleaje? Naomba nimlipie London nikae naye mwezi mzima. London mwenyewe anashtuka mzee, mchizi anataka kukaa naye mwezi mzima, yani alipe fedha zote za kukaa naye mwezi mzima kila siku usiku na mchana. Basi ni kweli mchizi kakubaliwa na ameshatoa kipunga. Leo anakula mtaa hapa. Sasa humu ndani ya gari wanaendelea kupiga story. Mrembo anamuuliza, kwa huu mwezi wote tutakuwa tunafanya nini? Nini unataka nikufanyie yani ndani ya huu mwezi mzima? Mchizi akacheka tu, kuna vitu vingi nimevipanga, wewe utaona tu. Sasa leo bosi alionekana na furaha kinoma kuwa karibu na huyu mtoto mzuri London, kitu ambacho London yeye afahamu mwezi mzima watakuwa wanafanya nini. Lakini leo ilikuwa tofauti, walipiga story sana, bosi akawa anacheka sana. Sasa London yeye tayari ameshajiandaa, anajua leo lazima kazi ifanyike, lakini anambembeleza mchizi, ila mchizi bado anakataa kabisa. Basi wanabebana tu hapa. Wakati tajiri amekaa kitandani hapa, anamuuliza London, ilikuwaje ukachagua kufanya hii kazi? Sasa hapa London kama akasogea hivi kwenye kioo, kuna namna fulani alianza kupata majonzi, huku tajiri akiwa anasubiri tu kupata majibu. London akaanza kulia akiwa anasema, dada yangu, dada yangu, yani sijawahi kumwambia mtu yoyote kabisa kuhusiana na hiki kitu, nimekuamini sana. Dada yangu alikuwa ni muhanga wa ubakwaji, alibakwa na familia ilikuwa na hasira sana. Sasa hapa mchizi kama naye akawa anaumia kusikia vile. Tulipeleka shauri mahakamani, lakini mahakama ilimlinda yule aliyembaka dada yangu mpaka kupelekea kifo chake. Na sasa nikaapa siwezi nikampa mwanaume yoyote mwili wangu kama sio kwa pesa tu. Sasa hapa ndio sababu ya huyu kuanza kufanya kazi ya umalaya, kwa sababu anajua dada yake alibakwa na mtu ambaye ni boyfriend wake na akampatia mimba, na ndio tunakuja kugundua itakuwa ndio yule mtoto ambaye tulimuona akiwa na London. Sasa hapa huyu binti alianza kuingia kwenye majonzi sana. Alichokifanya mchizi ni kumbembeleza tu ili akae sawa, kamshauri yote yamepita. Sasa London kwa kuwa na majonzi ilibidi amuombe mchizi kama ikiwezekana aondoke, lakini mwamba akamuomba na kumwambia kwamba kuna kitu hapa nimekuletea. Basi akatoa kama zawadi hivi, akamwambia kesho tutaenda kupata chakula cha jioni sehemu, nimekununulia na hapa kila kitu kipo. Basi mrembo naye akaanza kufurahi kinoma baada ya kuona mchizi anamjali. Na sasa leo tunaona usiku huu kama wanatoka hivi, mrembo kashapendeza kinoma. Sasa leo wakati wamerudi bwana kutoka kupata chakula, wamechoka kinoma, na mchizi akamlaza taratibu kitandani, lakini hapo anamwangalia kwa kumtamani kishenzi, ila ndio hivyo akamlaza. Kesho yake asubuhi tunamuona yeye amelala pembeni. Nilijua kuna chochote kitafanyika usiku, lakini nashangaa kuona hamna chochote kilichofanyika. Kadri muda unavyoenda, hawa wanaanza kuzoeana kiasi kwamba wanaanza kuwa wanataniana na kuchorana hapo. Michezo ni mingi sasa kati yao. London hafili upweke kabisa sasa, na mchizi naye hafili upweke, anafurahi sana kumuona London pembeni yake, na mtoto huyu kweli amenyooka. Mchizi sio anapata wapi nguvu ya kujizuia. Maliki anaingia ndani, anakuta wamelaliana pale, anashtuka na anafurahi kuona bosi yuko na mtoto. Ule usiku sasa ambao tulikuwa tunausubiri wote ndio usiku ambao huu hapa. Huu ndio usiku mtamu, usiku wa mahaba. Mchizi tayari nguvu imemshinda ya kuendelea kujizuia mbele ya mtoto mzuri. Sasa nataka kufanya jambo lake na huyu mtoto. Ukitazama hii sini taratibu utagundua mahaba hayahitaji papara, hayahitaji kabisa kukurupuka. Ndicho alichokifanya mchizi, katafuta muda ambao ni sahihi sana, ambao umekuja kuwa usiku mtamu kama huu. Baada ya yote, mchizi haamini alichokipata na akamwambia mrembo, hiki ndo nilikuwa nakikosa muda wote, ndiyo nilikuwa nakuambia. Sasa ni kwamba mrembo London ni anajua kinoma, kitu ambacho kilimchanganya mpaka mchizi akabaki tu kumsifia, kumwambia kwamba hajawahi kupata alichokipata jana usiku. Bana, ilikuwa noma kishenzi. Basi mchizi akaamua kuamka zake ili aende kumwandalia mtoto chai. Sasa kwenye draw kama akachukua kitu fulani hivi afu kufunga draw. Wakati mtoto naye anaamka akavaa zake nguo fulani hivi kama ya mtu ametoka kulala. Wakati anataka kutoka hivi ni kama alikuja kugeuka na jicho akaona kwenye draw kuna kitu gani, ilibidi asogee na achukue. Sasa kuna picha fulani hivi aliiona na ilibidi aichukue ili kuitazama vizuri. Sasa ni kama anapigwa na butwa na picha tunamuona mchizi akiwa yuko na mwenzie hapa kama amepiga picha pamoja. London alianza kushangaa sana na kusogea taratibu pembeni, ni kama kuna kitu anakijua hivi. Sasa tunarudishwa zamani sana, tunaona kuna binti hapa analia kishenzi. Huyu ndio dada yake London, na ikiwa London ndio huyu hapo, anakuja kumkuta dada yake akiwa analia na kumuuliza shida ni nini. Amenibaka. Nani amekubaka? Nani huyo? K K K naimjua mimi, ndiyo huyo huyo. Sasa hapa ndio tunakuja kuona picha ambayo kwamba Yule jamaa ambaye yuko kwenye picha moja na yule bosi ndiye aliyemfanya dada yake kitu kibaya, yani kwa maana ya kwamba alimbaka na kumpatia mimba, na ndiyo tatizo kubwa sana ambalo lilimpelekea London leo hii kuuza mwili wake. Kumbe siku zote mchizi alikuwa anamjua London na ndugu yake ndiyo chanzo cha yote na maisha ya London. Sasa mchizi anarudi ndani hapa, anafungua mlango tu anakutana na kisu cha London. London ameshika kisu, ana hasira kinoma. Niambie, kwa nini una picha ya mtu ambaye alifanya yote yale kwa dada yangu? Naomba nikuelezee. Sasa London kwa hasira akapeleka kisu huku anapiga kelele kinoma. Mchizi alimuwahi, anajaribu kumtuliza lakini wapi, hasira alionayo London ni kubwa kinoma. Sasa London alitulia na akaanza kumhoji tajiri na kumuuliza kwamba kwa hiyo ulikuwa unajua kila kitu, si ndio? Yani haya yote ulikuwa umeyapanga kuyafanya na ulikuwa unanifahamu vizuri. Ni kwamba tajiri anakosa hata ajibu nini, tayari ameshakamatwa. Nisamehe, nilikuwa najaribu kusaidia tu, lakini ukweli ni kwamba kaka yangu hakuwa anahitaji dada yako afe, ni dada yako alijinyonga. Kwa nini alifanya hivyo? Kwa sababu ya roho mbaya ya kaka yako, na kaka yako popote alipo Mungu amtese sana. Ah, ni kweli, lakini sasa hatuko naye duniani, alishafariki na alikuwa anajuta sana kwa yote aliyomfanyia dada yako, lakini familia yako ilimuhonga hakimu. Hasira ya London ni kubwa sana juu ya familia ya huyo mchizi kwa sababu ya yote walioyapitia, ni sababu ya familia ya huyo jamaa. Basi hasira yake ilimpelekea mpaka arudi kwake na akunje vilago vyake na amue kuondoka. Alikusanya vifaa vyake vyote ili aweze tu kuondoka. Leo mchizi anaenda kumuulizia London kwa Charlie, lakini Charlie akamwambia amechukua vitu vyake vyote na ameamua kuondoka. Nimejaribu kumzuia lakini hapana, amegoma kabisa. Sasa tajiri akapaniki akasema, Charlie, unachojali wewe ni pesa yako, unachojali ni yeye anaingiza pesa, wala hujali utu wake. Sasa hivi kikimtokea kibaya huko, hujajua hata anaenda wapi. Bosi akaanza kumlaumu Charlie kwa nini hakufuatilia huyo mrembo na anajua ameondoka akiwa na hasira. Alijitetea sana kwa tajiri, lakini tajiri hakuweza kumsikiliza kabisa. Charlie sasa alirudi huku nyumbani. Nana anamuuliza imekuwaje, mbona umerudi kabisa? Akamwambia hapana, sitaki tena kurudi mjini, nimerudi huku ili nitafute kazi ya kueleweka. Kitu ambacho Nana kinamshangaza. Anamwambia kwamba kazi nzuri ungeweza kuipata mjini, kwa nini uje huku? Nana anagoma kabisa, anasema siwezi nikarudi kabisa katika ule mji, bila kusema sababu yake ni nini. Basi London alibaki huku akiwa anacheza na mtoto wake. Leo wako barabarani hapa, akamwambia unajua nafurahi sana ukiniita mama, najua mimi ni anti yako tu, lakini nafurahi ukiniita mama, endelea kuniita mama, sawa eh? Sasa huyu mtoto ndio mtoto wa dada yake London ambaye alifariki baada ya kumzaa. Baada ya mizunguko yote, wakiwa wamefika nyumbani, wanafungua mlango tu wanakuta mchizi akiwa amekaa pale na Nana. Nana anafurahi kuona mchizi amekuja pale, lakini London yeye ni anafoka, kwa nini mchizi amemfuata mpaka hapo? Sasa Nana ilibidi amchukue mtoto ili aondoke, awaache wawili pale wakiwa wanaongea, lakini London akiwa anamfukuza ule mchizi, anamfukuza kinoma. Mchizi akasimama na kuanza kumuomba London kwamba yeye amekuja pale ili kumuona mtoto, yeye ni familia yake na anahitaji kuwa karibu naye. London akagoma kabisa, mimi ni sawa na baba yake, ni mtoto wa kaka yangu. Sasa wakati anaongea maneno hayo, kale katoto kalisikia, ilibidi kaje hapa, kakaanza kuuliza eti nimesikia wewe ni anko wangu. London akagoma kabisa, akasema hapana, haumjui kabisa huyu. London anajaribu kumficha ukweli mtoto huyu. Mchizi akamsogelea mtoto na kumwambia kwamba nachohitaji ni ujue kama nakupenda na niko hapa kwa ajili yako. Sasa maneno haya mtoto anamuingia akiwa anaamini huyu ni ndugu yake, ila ndio hivyo, huyu mamdogo wake anamzuia ambaye ni London. Mchizi aliamua kuondoka zake, lakini mtoto alibaki anamuhoji London, ila London akaanza kufoka na kumuuliza hivi unaweza ukamwamini mtu mgeni zaidi yangu? Na usijaribu tena kuongea kuhusiana na yule mbele yangu. Nana ilibidi aje kumchukua mtoto ili ampeleke mbali. Sasa tajiri leo alirudi tena hapa nyumbani akiwa na mtoto huyo. Leo alipata nafasi ya kuongea na mtoto akiwa anazungumza vizuri tu, lakini hapa ni kwamba London hayupo. Mara ghafla London anarudi, mtoto alifurahi kweli kumuona. Basi London ilibidi amuagize mtoto aingie ndani ili awache wawili wakiongea. Mchizi akaendelea kumuomba London aendelee kupata nafasi ya kuwa anamuona huyo mtoto. Basi akamwambia pia, nafurahi kusikia umepata kazi mpya. Sikia, nimekuruhusu kuwa karibu na mtoto, haimaanishi unatakiwa kuwa karibu pia na mimi, wala hata usijaribu. London bado ana mikazo kweli, yani kwa mchizi, ila mchizi bado aliendelea kumuomba samahani sana kwa yote ambayo tayari yametokea, ila anajaribu kurudisha familia iwe pamoja. Basi leo nafasi ya kuendelea kucheza ilikuwa pamoja hapa, lakini London alishindwa kujizuia, akawa anawachungulia nje, huku Nana alimkuta London akiwa anafurahi kuwaona wale wakiwa wanacheza, akamwambia kwamba huyo ni baba mzuri, inaonekana anampenda sana mtoto, ona anavyocheza naye kama baba. Huwezi amini ni kwamba Nana anamkubali mchizi, lakini London ndiyo moyo wake anajaribu kuficha kama amkubali mchizi, ila ni kweli anamkubali na yeye. London anashauriwa hapa na Nana ili aweze kulainisha moyo wake na vitu vingine viendelee. Sasa huyu mchizi akawa anaendelea kulalamika kwa Nana jinsi ambavyo London amekuwa na moyo mgumu sana. Sasa Nana anakuja anamwambia mchizi, mimi nina plani ya kufanya ili Nana aweze kubali kuongea na wewe. Sasa ngoja tuone plani ya Nana ni ipi. Leo London anarudi nyumbani anakuta mchizi akiwa amekaa na ameshika kisu. London anatetemeka kinoma baada ya kumuona mchizi ameshika kisu, akiwa anajua leo kinanuka hapa. Maneno ambayo anazungumza mchizi ni kwamba nimejaribu kila kitu ili uweze kunisamehe kwa njia zote za amani, lakini Sasa nimepata nafasi tukiwa hapa wawili tu bila ndugu zako, na wameniacha ili niweze kuzungumza na wewe hata bila amani. Sasa mchizi akasimama akiwa ameshika kisu chake kile, anamsogelea London. London akiwa anatetemeka kishenzi yani. Sasa hapa mchizi anaendelea kulalamika na kusema kwamba kwa nini unanihukumu kutokana na dhambi za familia yangu? Najaribu kuonyesha mwanga tofauti, lakini naona kabisa haunielewi, na mara ya mwisho ulihitaji kunichoma kisu nikakuzuia. Sasa shika kisu hiki hapa, nimeridhia unitoe uhai, labda amani yako itarudi. Fanya kitu chochote ambacho unahisi kitakuwa ni sahihi na kitarudisha amani yako ili uweze kusahau yote yaliyopita. Sasa mchizi anamng'ang'ania London aweze kumchoma kisu, na kweli London akashika kile kisu na kumuuliza, hivi nahisi siwezi nikakuchoma? Kamwambia fanya hivyo, ndicho nachohitaji, wewe fanya unichome, kwa sababu nahisi ndio amani yako itakuwa hapo. London kwa hasira akataka kupeleka kisu kabisa, lakini ndio hivyo, nguvu ya kuchoma akakosa kabisa, akabaki tu analia na kulalamika kwamba hawezi kabisa kumchoma. Sasa mchizi akamwambia, umeshindwa kunichoma ni kwa sababu unajali kuhusu mimi. Nachokushauri achana na yote yaliyopita, tuanze na mwanzo mpya, na hii yote ni kwa sababu ninakuhitaji na nakupenda sana. Sasa mchizi ni kwamba alianza kueleza hisia zake mbele ya London kwamba anampenda na hayuko tayari kabisa kumuona akiteseka na anataka waanze mwanzo mpya. London anashindwa kumuelewa kabisa mchizi, anashindwa aongee nini kabisa. Mchizi anamuomba asahau yote, lakini London moyo wake unagoma kabisa yani kusahau. Mchizi bado anaendelea kumbembeleza London, lakini London bado amekaza na anasema ni ngumu sana kusahau. Mchizi akamshika London, bado anaendelea kumbembeleza na kila kitu kiwe sawa, lakini hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mchizi kafanikiwa kumbembeleza London, London akawa analia tu amemkumbatia. London sasa amekubali kumsamehe mchizi ili waanze upya. Basi na huu unakuwa mwanzo wa penzi lao na mwisho wa picha yetu. Hawa hapo wanakula bata, wameshaamua sasa kuchagua kuwa wapenzi. Huu ni mwisho wa picha yetu yenye kuita A Girl Called London. Kama umependa basi usisahau kusubscribe.